Na huko chumbani hayupo Glory peke yake. Wapo watu wengi sana, akiwemo mume wangu pamoja na mwanangu Siwema pia. Na wao pia niliwageuza misukule. Alikuwa anazungumza pale huyu mama. Mara baada ya kuzungumza hivyo nikazidi kupigwa na butwa zaidi. Maneno hayo ambayo alikuwa anazungumza yalikuwa yananitisha mno. Hofu isiyokuwa na kifani ilikuwa imenitawala. Wakati mwingine sikuwa nataka kabisa kuamini. Na hapa bado wewe tu Stella ndio wanayenichelewesha. Kwa hivyo kama umechoka kuendelea kuishi humu ndani kwangu niambie mapema. Usinipotezee muda wangu kwa sababu nina ratiba ya watu wengi sana ambao wanataka kuwachukua na kuwafanya misukule ili kusudi wakanisaidie kazi zangu huko mashambani. Alikuwa anazungumza pale mama mwenye nyumba. Kusema kweli kabisa msikilizaji, hakuna kitu ambacho nilikuwa naogopa katika maisha yangu kama kurogwa. Na aliponiuliza kwamba kama nilikuwa nimechoka kuishi katika nyumba hiyo niseme haraka ili kusudi anigeuze msukule, nilishindwa kabisa kuchukua maamuzi. Ikabidi sasa nikubali kuendelea kuishi ili hali nilikuwa naogopa sana. Na sikwambie mtu msikilizaji, kuishi chumba kimoja na misukule inataka moyo mno. Katika kipindi hicho sikuwa na chochote ambacho nilikuwa naweza kufanya. Hata kama ni kweli kabisa nilikuwa naogopa kuishi na misukule katika chumba kimoja, lakini sasa ningefanya kitu gani? Ilikuwa ni lazima tu nikubali kuishi nayo ili mradi niendelee kulinda usalama wa maisha yangu. Na ni kweli kabisa hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Niliendelea kuishi na huku kila siku nilikuwa natokewa na mauzauza. Nakumbuka kuna siku nilipokuwa ndani ya chumba changu, nilihisi kama kuna mtu alikuwa amenishika mkono na kuanza kunivuta. Nilipiga kelele za kuomba msaada. Ndipo hapo mama mwenye nyumba wangu haraka sana alikuja. Mtu huyo ambaye nilikuwa nimehisi amenishika mkono wangu na kuanza kunivuta akaniachia ghafla, nikadondoka chini kama mzigo. We Stella, vipi tena, kuna kitu gani lakini? Mama, kuna mtu alikuwa ananivuta mkono wangu. Una uhakika na hicho ambacho unazungumza? Ndio mama. Hebu subiri kwanza. Alikuwa anazungumza pale mama mwenye nyumba na kisha alitoka nje. Sikujua kabisa alifuata kitu gani mpaka pale aliporejea. Nikamwona mkononi alikuwa ameshikilia kibakuli ambacho ndani kulikuwa na vitu kama unga unga. Hakunisemesha kitu muda huo. Alichofanya muda huo ilikuwa ni kuanza kunyunyiza ule unga uliokuwa ndani ya bakuli mle ndani kila kona. Nilibaki kimya tu na huko nilikuwa namtazama kwa hofu kubwa katika moyo wangu. Kitendo hicho kilimchukua dakika kama 5 nzima mpaka alipokuja kumaliza. Alipomaliza ndipo hapo akaniambia kwamba nisiogope. Mtu huyo ambaye alikuwa amenishika mkono na kuanza kunivuta alikuwa ni msukule wake, na hivyo asingeweza kurejea tena kufanya jambo kama hilo kwa sababu alikuwa ameshamdhibiti na ile dawa ambayo alikuwa amenyunyiza mle ndani katika kona zote nne. Kusema kweli kabisa msikilizaji, nilikuwa naogopa sana. Lakini sasa ni kama tu vile ambavyo unajua jinsi ya kufanya sikuwa nayo. Kwa hivyo ilibidi tu nivumilie kila kitu ambacho kilikuwa kinanitokea. Na kitu ambacho nilikuwa naogopa zaidi ilikuwa ni kugeuzwa msukule na mimi. Siku hiyo ilipita pamoja na mauzauza yake. Siku iliyofuata, wakati ambapo nilikuwa naelekea kazini majira ya asubuhi, ndipo sasa barabarani nilikutana tena na yule mama ambaye mwanzo niliwahi kukutana naye, na ndio alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kunieleza habari za mama mwenye nyumba wangu kuwa alikuwa ni mchawi, mpaka akafikia hatua ya kuniambia kwamba nilikuwa natakiwa kuhama katika nyumba hiyo haraka sana, na kama nisingehama basi nilichokuwa nakitafuta ningekipata. Vipi mrembo wangu, unanikumbuka? Alikuwa anauliza pale swali huyo mama, na huku alikuwa anatabasamu. Ndio mama, nakukumbuka vizuri tu. Shikamo. Marhaba, vipi lakini unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri tu mama, namshukuru Mungu kwa hilo, usijue katika upande wako. Hata mimi namshukuru Mungu pia mwanangu. Lakini sasa mbona unaonekana kwamba hauko sawa? Alikuwa anauliza pale swali huyu mama, na huku alikuwa anamtazama kwa makini.
Ni kwa nini unazungumza kama hivyo mama? Mbona mimi niko sawa tu? Ni kwa sababu sura yako inaonyesha wazi kabisa kwamba hauko sawa. Hapana mama, mimi niko sawa tu. Sio kweli. Alafu ni kwa nini hukutaka kunisikiliza kile ambacho nilikueleza siku ile? Kivipi mama? Si nilikwambia wazi kabisa kwamba uhame mapema katika ile nyumba? Lakini nashangaa kuona mpaka sasa bado tu unaendelea kuishi hapo. Hapana mama, sio kwamba usijali. Usijali mwanangu, kila kitu mimi najua. Kila kitu ambacho kinaendelea hapo ambapo unaishi mimi nakijua. Lakini umefanya makosa makubwa sana ya kutokunisikiliza mimi. Laiti kama ungefuata ule ushauri wangu niliokupatia siku ile, sidhani kabisa kama mpaka leo hii ungekuwa unaishi maisha kama haya. Alikuwa anazungumza vile huyu mama kunikatiza kabla hata sijamaliza kuzungumza kile ambacho nilikuwa nataka nizungumze. Alikuwa anaonekana kunilaumu kutokana na uzembe niliokuwa nimeufanya. Na kitu ambacho kilinishangaza zaidi msikilizaji, ilikuwa ni kwa jinsi huyu mama vile ambavyo alikuwa anajua kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katika maisha yangu. Na ukumbuke kwamba mpaka kufika hapo nilikuwa bado simjui. Kwa hivyo ilibidi nimuulize. Na hapo ndipo akajitambulisha kwa jina. Akasema kwamba yeye alikuwa anaitwa Mama Nyamisi, ama kama ningependa basi naweza kumuita Mama Wawili, kwa sababu hilo ndilo jina maarufu ambalo wengi walikuwa wamezoea kumuita hapa mtaani. Mimi naitwa Stella mama. Nashukuru sana kwa kujua Stella. Lakini sasa tambua wazi kabisa kwamba upo katika vita kubwa sana. Na siku zote kawaida ya vita kuna kushindwa na kushinda. Hapa unapaswa kukubaliana na mojawapo kati ya hayo mawili. Alikuwa anazungumza pale maneno hayo ambayo yalikuwa ni fumbo zito sana kwangu, na nilikuwa nimeshindwa kabisa kulifumbua. Hata sijui alikuwa na maana gani kuzungumza kama hivyo. Hata hivyo hakutaka kunichelewesha. Akaniambia kwamba niwahi kazini, lakini nikae nikijua kwamba nilikuwa katika vita kubwa sana, na katika hiyo vita nilikuwa natakiwa kuchagua jambo moja, kama ni kushinda ama kushindwa. Kusema ukweli kabisa, maneno ambayo alikuwa amezungumza Mama Nyamisi alikuwa anazidi kunichanganya kichwani vibaya mno. Kila pale ambapo nilikuwa nafikiria namna vile ambavyo nilikuwa natakiwa kupigana hiyo vita, alivyoniambia kwamba nilikuwa napigana, sikujua kabisa ni namna gani ambavyo nilikuwa natakiwa kupambana na hiyo vita. Na labda nikueleze kitu hapa msikilizaji. Katika hicho kipindi nilikuwa nimepanga kwenda kwa mchungaji kimya kimya, ili kusudi aniombee niweze kuondokana na matatizo ambayo nilikuwa nayo, ikiwezekana nitoe kabisa katika kifungo cha maisha ambacho nilikuwa naishi. Na katika hilo sikuwa nataka kumshirikisha mtu yoyote ule kwa kuhofia kitu ambacho kimemtokea Glory. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu. Siku ya Jumapili ilipowadia, nikaondoka zangu vizuri kuelekea kwenye kanisa moja ambalo liko maeneo ya Mwenge. Siku hiyo nakumbuka vizuri kabisa, nilipanda daladala mpaka kufika Mwenge. Lakini sasa kitu cha kushangaza ni kwamba mara baada ya kufika na kutaka kwenda katika hilo kanisa ambalo nilikuwa nimekusudia kwenda, sikuliona hilo kanisa. Nikabaki nilikuwa nashangaa, nikahisi labda nilikuwa nimesahau mahali ambapo lilikuwepo, kwa sababu sikuwa nimekuja kwa muda mrefu. Na ni hapa ndipo ambapo nilimsimamisha jamaa mmoja ambaye mara baada ya kumsalimia nikamuuliza uelekeo wa kuelekea kwenye hilo kanisa. Samahani kaka, nilikuwa nauliza kanisa moja kubwa tu ambalo watu wanasali hapa Mwenge. Nimesahau, sijui ilipo maeneo gani kwa hapa. Mbona hapa Mwenge hakuna kanisa kabisa dada? Unauliza kanisa gani? Alikuwa anajibu vile huyo jamaa. Unasema kwamba hapa Mwenge hakuna kanisa? Ndiyo, hapa Mwenge hakuna kanisa hata moja. Sasa nashangaa unapoulizia hilo kanisa hapa Mwenge. Sijui hata umelionea wapi. Kivipi tena kaka yangu, mbona sielewi hicho ambacho unazungumza? Dada, kwani wewe umeniuliza kitu gani hapa? Nimekuuliza uelekeo wa kanisani.
basi ndio anakuambia kwamba hakuwa na kanisa kama hilo hapa. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyo na kisha aliamua kuondoka zake. Kusema ukweli kabisa msikilizaji, sikutaka kuamini. Nilikuwa nahisi labda jamaa huyo alikuwa ni mgeni katika eneo hilo. Nilichofanya ilikuwa ni kutafuta mtu mwingine wa kumuuliza swali hilo, na huyu alikuwa ni mwanamke mtu mzima kidogo. Shikamoo mama. Marhaba, hujambo binti? Si jambo mama, samahani, nilikuwa naomba kuuliza. Bila samahani, unaweza kuuliza tu. Nilikuwa naulizia uelekeo wa kanisa moja kubwa tu la kuabudu hapa Mwenge. Nimesahau lipo maeneo gani, maana nilikuja muda mrefu sana. Mbona hilo kanisa ambalo unaulizia mimi sijawahi kabisa kuliona? Unasema kwamba hujawahi kuliona? Ndiyo. Na je, hakuna kanisa lolote ambalo lipo hapa labda unielekeze? Kusema kweli kabisa binti yangu, kwa hapa Dar es Salaam hakuna kanisa lolote lile. Nitakudanganya bure tu. Kote ambako utaenda kuulizia utasumbuka bure tu. Alikuwa anajibu vile huyu mwanamke kauli ambazo zilifanya nizidi kupigwa na butwaa. Mpaka kufika hapa msikilizaji, nafikiri kwamba unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo nilikuwa nimepagawa. Yaani kwa jinsi mji wa Dar es Salaam ulivyo. Eti mtu anakuja kukwambia kwamba hakukuwa na kanisa hata moja. Unaona kwamba inaingia akilini kweli? Nafikiri kwamba hata ungekuwa wewe lazima tu ungestaajabu mno kama ambavyo mimi nilikuwa nastaajabu muda huo. Na hapa ningependa kusema kwamba pengine kwa hiki ambacho nakisimulia hapa muda huu, kuna baadhi ya watu watahisi labda ni simulizi ya kufikirika tu. Lakini hii sio simulizi ya kufikirika msikilizaji. Ni simulizi ya kweli kabisa iliyotokea katika maisha yangu. Na nimeamua tu kusimulia kila kitu ili kusudi kila mtu ajue kwamba uchawi upo. Uchawi upo. Na kuna vitu vingi sana vya ajabu ambavyo vinaendelea katika ulimwengu ambavyo kama ukisimuliwa huwezi kabisa kuamini. Lakini vipo vinaendelea na tunaishi navyo. Muda huo sikutaka kabisa kuamini hata kidogo. Japokuwa niliambiwa kwamba hakukuwa na kanisa lolote mahali pale. Nilichokifanya ilikuwa ni kuondoka na kuelekea Magomeni kanisani. Nilipofika sikutaka kabisa kuamini kile ambacho nilikuwa nakiona. Ni kama tu ilivyokuwa kule Mwenge msikilizaji, hata hapa Magomeni sikuona kanisa hata moja. Mambo ambayo yalikuwa yanazidi kunishangaza vibaya mno. Maana nilikuwa najua vizuri kabisa kwamba hapa Magomeni kuna makanisa mengi tu yapo barabarani kabisa. Lakini nayo sikuyaona kabisa. Jamani, hapa sikuwa kuaga na makanisa hapa, mbona sasa siyaoni? Nilikuwa najiuliza pale tu maswali peke yangu na huko nisiamini kabisa kama kweli mahali hapo hakukuwa na kanisa. Maana kile ambacho nilikuwa nakiona kwa muda huo ulikuwa ni uwanja mkubwa tu uliotawaliwa na nyasi nyingi. Nilikuwa nahisi kupagawa. Hebu fikiria kwanza msikilizaji, kwa akili za kawaida tu. Unapanda daladala vizuri kabisa na unamwambia konda akushushe Magomeni kanisani. Na unajua kabisa kwamba hapo kanisani kuna makanisa huwa yanaonekana. Konda kweli kabisa na kushusha hapo, lakini sasa unaposhuka kituoni unaona kwamba hakuna kanisa. Ungefanya kitu gani? Ungefanya kitu gani? Maana kama ni kuchanganyikiwa, basi hiyo siku nilikuwa nimechanganyikiwa haswa. Na kuna wakati sikuwa nataka kabisa kuamini mauzauza hayo ambayo yalikuwa yananitokea. Sikuwa nataka kabisa kuamini. Habari yako anko? Mara baada ya kujiuliza maswali mengi kwa muda mrefu, hatimaye sasa nilimsalimia kijana mmoja ambaye nilikutana naye hapo kituoni. Nipo tu dada, vipi? Sijui wewe. Nzuri kabisa kaka, samahani. Nilikuwa nauliza eti hapa ni Magomeni kanisani. Nilikuwa namuuliza pale swali huyu kaka ili kusudi kuhakikisha kama kweli kabisa sikuwa nimepotea. Maana kama kweli kabisa hapa ni Magomeni kanisani, basi yale makanisa lazima ningeyaona. Ndio dada, hapa ndio Magomeni kanisani.
Sasa hilo kanisa lenyewe liko wapi? Ah, dada, hebu acha kunichora bwana. Ina maana kwamba ni kweli kabisa hulioni hili kanisa hapa nyuma ama? Lakini sasa anko, kama kweli kabisa ningekuwa naliona ningekuuliza swali kama hili kweli? Basi sawa, kanisa lile pale. Alikuwa anazungumza pale huyo kaka, na huku alikuwa ananionyesha kwa kidole cha shahada. Japokuwa alikuwa ananionyesha mahali ambapo lilikuwepo hilo kanisa, lakini mimi hakuna kitu ambacho nilikuwa nakiona. Kile ambacho nilikuwa nakiona ulikuwa ni ule uwanja uliojaa nyasi tu. Hakuna kanisa ambalo nilikuwa naliona. Na mimi msikilizaji, sikuwa mgeni kabisa wa jiji la Dar es Salaam. Hapo ambapo alikuwa ananionyesha huyu kaka, kweli kabisa ndipo mahali ambapo hata mimi mwenyewe nilikuwa najua vizuri kabisa kwamba hilo kanisa ndipo lipo. Lakini sasa kitu cha kushangaza ni kwamba huo muda sikuweza kuliona kanisa. Na wanaweza kufikiria labda ni utani, lakini huo ndio ulikuwa ni ukweli wenyewe. Vipi, umeliona sio? Alikuwa anauliza pale swali huyu kaka. Ndio kaka, nimeliona. Nashukuru sana. Nilikuwa najibu vile huku nilikuwa namshukuru kwa kumridhisha tu. Lakini sasa ukweli ni kwamba hilo kanisa sikuwa naliona. Nilikuwa nashindwa kuendelea kuvumilia mauzauza haya msikilizaji, ambayo bado yalikuwa naendelea kunitokea. Mara baada ya kuona mauzauza yamezidi kushamiri katika maisha yangu, ndipo sasa nikaamua kuvuka upande wa pili wa barabara, nikapanda daladala za kuelekea Sinza, ambapo nilikuwa narejea nyumbani kwangu. Huku kichwani nilikuwa nimetawaliwa na maswali mengi ambayo yalikosa kabisa mtu wa kunipatia majibu kwa muda huo. Na ile nafika tu nyumbani, kwanza kabisa nilipokelewa na mama mwenye nyumba wangu, ambaye nilimkuta alikuwa amekasirika mno. Na naweza kusema kwamba hiyo siku ilikuwa ni tofauti na siku nyingine zote ambazo nimeshawahi kumwona mama mwenye nyumba amekasirika. Leo ilikuwa ni zaidi. Sasa Stella, naona wazi kabisa kwamba unataka kunijaribu. Naona kabisa kwamba unataka kunipima imani yangu, si ndio? Alikuwa anazungumza vile mama mwenye nyumba, na huku alikuwa amekasirika. Sura yake ilikuwa imemkakamaa na macho yake alikuwa ameyakaza pia. Ni kwa nini unazungumza kama hivyo mama? Unauliza kwa nini nazungumza kama hivyo, kama vile hujui chochote ambacho kinaendelea, sio? Kule kanisani ulikuwa unataka kwenda kufanya kitu gani? Lakini sasa mama, kwani kuna ubaya gani mimi kwenda kanisani? Unajifanya hujui kwamba kutakuwa na ubaya gani, si ndio? Unataka kuniangamiza wewe? Hapana mama, mimi sasa nisikilize vizuri kabisa Stella, na tena unisikilize kwa umakini mkubwa. Kuanzia sasa sitaki kukuona unakwenda tena kanisani hata mara moja. Nilikuwa najua vizuri kabisa lengo lako ni lipi, na ndio sababu nikakufanyia vile ambavyo nilikuwa naona kule. Nilikuwa najua vizuri kabisa. Kwa nasema kwamba kuanzia sasa sitaki kukuona unapanga kwenda kanisani sehemu yoyote ile. Na kama umechoka kuishi humo ndani, basi niambie moja nijue. Alikuwa anazungumza pale mama mwenye nyumba. Siku hiyo alikuwa amenipatia vitisho vile vile kama ambavyo alikuwa amezoea kunipatia kila siku, na mwisho akanitishia kwamba atanigeuza msukule. Aliona kwamba kuniambia hivyo haitoshi. Alichokifanya akaamua kufanya kwa vitendo. Hata sio alifanya kitu gani. Lakini sasa nilishangaa kuona kwamba nilikuwa naanza kuhisi kizunguzungu. Hayakuchukua sekunde hata moja, mara ghafla nikadondoka chini kama mzigo wa magimbi, na kisha pale pale nikakumbwa na usingizi mzito. Hata sikujua kabisa ni kitu gani ambacho kiliendelea mahali hapo. Nilikuja kupata fahamu majira ya usiku. Muda huo nilijikuta niko makaburini, tena nilikuwa peke yangu huku nikiwa sina nguo hata moja. Nilikuwa uchi wa mnyama na nilikuwa nimesimama mbele ya kaburi moja ambalo sikuweza kujua kabisa lilikuwa ni kaburi la nani. Hofu kubwa sana ilikuwa imenitawala katika moyo wangu, na nilipokuwa nakwepesha macho yangu yasiendelee kulitazama hilo kaburi, ndipo sasa hapo nyuma yangu niliposhangaa kumwona mama mwenye nyumba wangu alikuwa amevalia vazi la kaniki, Huku usoni alikuwa amejichora michoro ya ajabu ajabu kwa kutumia kitu kama vile chokaa. Nilistuka sana kumwona mama mwenye nyumba mahali pale. Nikatamani kukimbia, lakini sasa jambo la kushangaza ni kwamba miguu yangu ilikuwa ni mizito, na hata kila pale ambapo nilikuwa najaribu kukimbia nilikuwa nashindwa. Hapo ndipo sasa mama mwenye nyumba akaanza kucheka kwa sauti kubwa. Sauti yake ilikuwa inajirudia masikioni mwangu kama vile sauti ya mwangwi. Unataka kukimbilia wapi Stella? Alikuwa ananiuliza pale swali huyu mama, na huku alikuwa anaendelea kucheka kwa sauti kubwa, sauti ambayo ilikuwa inajirudia mara mbili mbili masikioni mwangu. Kusema ukweli kabisa niliogopa sana, na kwa hofu kubwa ambayo nilikuwa nayo nilimjibu, nilikuwa nataka kukimbilia nyumbani mama. Kwa sasa huwezi tena kurejea nyumbani Stella. Ni kwa nini unasema kama hivyo? Kwa sababu wewe tayari umeshakufa, na hili kaburi ambalo unaliona hapa ni la kwako. Watu wote wanajua kwamba umeshakufa. Alikuwa anazungumza pale mama mwenye nyumba na kunifanya nishangae mno. Unasema kwamba nimeshakufa? Ndio Stella, umeshakufa tayari. Alikuwa anajibu vile mama mwenye nyumba, na huku alikuwa anacheka kama kawaida yake. Ni kivipi sasa nimekufa mama? Kwani waliokufa huwa wanakufa vipi? Hapana, haiwezekani kabisa mimi kufa mama. Stella, wewe umeshakufa, na kuanzia sasa na wewe pia utakuwa ni msukule wangu. Alipozungumza vile mama akanishika mkono. Sikutaka kuamini hata kidogo hicho ambacho alikuwa anazungumza. Ndipo sasa nikaanza kupiga kelele za kuomba msaada. Nilipokuja kupata fahamu nikajikuta nipo nje ya mama mwenye nyumba wangu. Muda huo nilikuwa nimelala chini pale pale ambapo nilikuwa nimeangukia wakati wa mwanzo. Nikapata mshangao mkubwa. Ni kitu gani kimetokea mama? Nilikuwa namuuliza pale swali kwa kukurupuka. Badala ya kunijibu swali ambalo nilikuwa namuuliza, nikamwona alikuwa na tabasamu usoni. Nafikiri kwamba sasa kila kitu umekiona Stella, sio? Kitu gani? Kule makaburini ambako nimekupeleka. Sasa basi, nakupatia onyo la mwisho kwamba nikikuona tena unakwenda kanisani, ama nikikuona tena unajaribu kutoroka humo ndani, kile ulichokiona kule makaburini ndicho ambacho kitakutokea. Alikuwa anazungumza pale mama mwenye nyumba, na kisha aliondoka zake kuelekea chumbani kwake. Kusema ukweli kabisa msikilizaji, hapa ndipo nilipoanza kuamini kwamba katika hii dunia hakuna kitu kigumu kama kuishi na mchawi, na kila kitu ambacho wanafanya lazima atakuwa anajua. Yaani hata kama utapanga safari ya siri siri kimoyomoyo, yeye lazima tu atajua. Na huo ndio ugumu ambao nilikuwa nakutana nao mimi katika kipindi hicho. Unaweza kuhisi labda nilikuwa sina wazo la kutoroka msikilizaji katika nyumba hii, ama labda unaweza kuhisi kwamba nilikuwa sifikiri kwenda kutafuta msaada mahali fulani. Hapana, vyote nilikuwa nawaza kichwani mwangu. Lakini sasa tatizo lilikuwa linakuja pale ambapo kila kitu ambacho nilikuwa napanga kufanya, mama mwenye nyumba wangu alikuwa anajua kila kitu, na nilikuwa nikijihatarishia usalama wangu bure tu. Niliendelea kuishi katika nyumba hiyo, na huku kila siku nilikuwa naendelea kumwogopa sana huyu mama mwenye nyumba wangu kama mbogo. Na siku zilikuwa zinaendelea kukatika tu, na mara baada ya kupita kipindi fulani ndipo hapo sasa siku moja mama mwenye nyumba aliniuliza kama nilikuwa nina matatizo yoyote kiafya, kwa sababu alikuwa anielewi. Nilikuwa tofauti kabisa na wasichana wengine. Ni kwa nini umeniuliza kama hivyo? Nauliza hivyo kwa sababu unajua tangu alipohamia hapa sijawahi kabisa kukuona ukiingia na mwanaume yote humo ndani.
Sasa ndio najiuliza labda una matatizo yoyote kwenye kizazi, ama pengine umeugua ugonjwa hatari wa ukimwi pengine. Hapana mama, mimi sina tatizo lolote lile. Sasa kama unasema kwamba huna tatizo lolote, shida ni ipi inayokufanya usiwe na mwanaume? Nafikiri kwamba kila kitu ni maamuzi tu mama. Kwa sasa sijafikiria kabisa kuingia katika mahusiano na mwanaume. Kwa nini hujafikiria? Ni kwa sababu nimeamua tu. Kwa sasa unataka kuniambia kwamba huna hisia kabisa, si ndio? Ninazo mama. Sasa kama unazo, ni kwa nini hutaki kuwa na mwanaume? Muda ukifika nitakuwa naye tu mama. Muda ukifika lini? Ni mpaka pale ambapo nitakuwa nimeamua mama. Sawa. Alikuwa anajibu vile tu na huku alikuwa anaonyesha kukubaliana na hilo jibu langu. Siku hiyo ilipita. Siku iliyofuata majira ya asubuhi nilipoamka tu nilishangaa kujiona sipo sawa katika mwili wangu. Kwanza kabisa nilijikuta sina nguo hata moja katika mwili wangu. Na wakati usiku wa kuamkia siku hiyo nakumbuka nilikuwa nimelala na nguo. Lakini pia ukiachana na hilo, nilipojiangalia katika sehemu zangu za siri, nilijiona kwamba nilikuwa tofauti. Maana niliona kitu kama ute ute fulani, jambo ambalo lilikuwa linazidi kunishangaza mno. Ina maana kwamba nimebakwa au? Mungu wangu. Nilikuwa najiuliza pale tu maswali bila kujua ni nani ambaye alikuwa ameamua kunifanyia ukatili kama huo. Nilipotazama mlango wa chumba changu kwa kuhofia labda ulikuwa umevunjwa kwa wakati huo, niliukuta ulikuwa vile vile kama ambavyo nilikuwa nimeufunga jana usiku. Lakini sasa kama ni mtu alinivamia usiku na kuamua kunibaka, atakuwa ameingilia wapi? Nilikuwa najiuliza vile tu maswali ambayo hayakuwa na majibu. Nilikuwa nimechanganyikiwa kusema kweli. Hofu yangu muda huo ilikuwa ni kwa misukule ambayo nilikuwa naishi nayo ndani ya chumba hiki. Ama ndio kusema kwamba nitakuwa nimebakwa na misukule. Itawezekana vipi sasa? Kichwani mwangu bado nilikuwa naendelea kujiuliza maswali lukuki ambayo majibu yake hayakuwepo kwa muda huo. Hata sijui nizungumze kitu gani msikilizaji upate kujua jinsi vile ambavyo nilikuwa nimechanganyikiwa. Naweza kusema kwamba hakuna siku ambayo nilikuwa nimewahi kuchanganyikiwa katika maisha yangu kama siku hiyo. Kitendo cha kuamka asubuhi na kukuta nilikuwa nimebakwa kilinivuruga sana akili yangu kupita kawaida. Na hapo sio mimi tu, naamini kwa asilimia zote 100, hata kama ungekuwa ni wewe msikilizaji, ni lazima tungechanganyikiwa. Lazima. Na kivyovyote vile nilikuwa naamini kabisa kwamba kama sio mama mwenye nyumba wangu alihusika katika hilo, basi alikuwa anajua kila kitu ambacho kilikuwa kimenitokea, kwa sababu katika mazingira ya kawaida ni jambo ambalo haliwezekani hata kidogo, eti unaamka asubuhi na kukuta umebakwa na hakuna mtu aliyekuvamia nyumbani kwako na kukubaka. Hebu fikiria kwanza msikilizaji, umefunga mlango wa chumba chako vizuri kabisa, alafu anakuja mtu kukubaka usiku. Hajavunja mlango wala hajaonyesha dalili zozote kwamba alipitia dirishani. Ni kitu gani ambacho ungewaza hapa kama sio kuwaza uchawi tu? Ni lazima ungewaza uchawi. Nilichofanya mimi pale ilikuwa ni kuamka kitandani ambapo nilikuwa nimekaa, nikavaa nguo zangu na kisha nikatoka kuelekea kwa mama mwenye nyumba wangu. Muda huo hasira zilikuwa zimenipanda kwa sababu kitendo ambacho nilikuwa nimefanyiwa hakikuwa ni kizuri. Stella, vipi tena, mbona asubuhi asubuhi, kulikoni? Alikuwa anauliza pale swali mama mwenye nyumba wangu ambaye nilimkuta alikuwa anafagia. Mama, unaweza kunieleza vizuri ni nani aliyekuja usiku kunibaka? Mwanangu, kweli kabisa hiyo ndiyo salamu? Ama hivyo ndivyo ulivyofundishwa kwa nyumbani kwenu kutowasalimia wakubwa zako unapoamka asubuhi?
Alikuwa anauliza pale swali mama mwenye nyumba, lakini sasa kutokana na hasira ambazo nilikuwa nazo sikutaka kabisa hata kumsalimia. Nilichofanya ilikuwa ni kurudia kumuuliza tena swali kwa mara ya pili, kwamba anieleze ukweli nani aliyekuja kunibaka usiku chumbani kwangu. Na hapo ndipo niliona namna vile ambavyo nilikuwa nimemkwaza zaidi. Stella, hivi ni kusema kwamba umechanganyikiwa ama? Unataka kumaanisha kwamba mimi ndio nilikuja kukubaka chumbani kwako au? Mbona sasa unanivunjia heshima we mtoto? Mama, mimi sijasema kwamba labda wewe ndio ulikuja kunibaka, hapana. Lakini tu kile ambacho nauliza hapa, inawezekana wanajua kila kitu kuhusu hili jambo mama. Mimi nitakuwaje sasa najua kila kitu wakati sikai na wewe? Ndio mama, lazima utakuwa najua kila kitu kwa sababu haiwezekani. Kivipi? Mama, tafadhali sana, naomba usijitoe ufahamu. Mimi najua vizuri kabisa kwamba kila kitu najua, kwa sababu mazingira niliyobakwa ni ajabu ajabu, na humu ndani tunaishi watu wawili tu mama. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekezea mama mwenye nyumba. Nilipozungumza hivyo nikaona alikuwa ananyamaza kwa muda kidogo. Nikamwona sasa kama vile kuna jambo fulani ambalo alikuwa anatafakari. Na mara baada ya kumaliza kutafakari ndipo sasa alipozungumza. Mimi siwezi kabisa kukufanyia kitu kama hicho Stella mwanangu. Siwezi. Kwanza nawezaje kukubaka wakati mimi unajua kabisa ni mwanamke mwenzako mwanangu? Naweza vipi? Alikuwa anauliza pale swali hilo swali kwa sauti ya upole. Swali hilo kweli kabisa lilikuwa na mantiki kubwa, lakini kwa sababu alikuwa ni mchawi, basi nilikuwa naamini kabisa kwamba hayo yote yanawezekana. Siku zote mchawi ni mchawi tu, anaweza kufanya kitu ambacho hakiwezekani kikawezekana. Mimi sijui kabisa mama kama ni wewe ama ni nani ambaye ndio anahusika na hili. Ndio maana nipo hapa kwa ajili ya kutaka kujua. Nilikuwa nazungumza pale maneno ambayo yalikuwa yanazidi kumkwaza mama mwenye nyumba. Unataka kujua ukweli, si ndio? Ndio mama, nataka kujua ukweli. Sawa. Aliyekubaka ni Msukule. Unasema kwamba aliyenibaka ni Msukule? Ndio. Umefanya naye mapenzi usiku kucha bila wewe kujua. Alikuwa anazungumza pale mama, jambo ambalo lilifanya nipigwa na butwa. Sikutaka kuamini hata kidogo. Japokuwa kweli kabisa nilikuwa nataka kujua ukweli kwa wakati huo. Lakini sasa mara baada ya kuambiwa kwamba eti nilikuwa nimefanya mapenzi na Msukule usiku kucha, kusema kweli kabisa hilo liliniogopesha sana na kunifanya niingiwe na simanzi nzito katika moyo wangu. Nimefanya mapenzi na Msukule? Ndio. Sasa ni kitu gani ambacho naogopa hapo Stella? Wewe si umekuja hapa na hasira zako unataka kujua ukweli ama? Basi ukweli ndio huo. Alikuwa anazungumza pale mama kana kwamba kufanya mapenzi na Msukule lilikuwa ni jambo la kawaida kabisa. Moyo wangu ulipata maumivu makali sana muda huo, na kila pale ambapo nilikuwa nafikiria kauli hiyo ya mama, nilikuwa nahisi nilikuwa nachanganyikiwa. Na hapa najua msikilizaji, kuna watu wanaweza wakajiuliza, Msukule uliweza vipi kufanya mapenzi na mimi usiku? Swali hilo ambalo unajiuliza wewe, hata mimi muda huo nilikuwa najiuliza swali kama hilo hilo bila kupata majibu. Kusema kweli kabisa lilikuwa ni jambo la kushangaza mno. Wakati mwingine nilikuwa natamani iwe ndoto kama zilivyokuwa ndoto nyingine, lakini huo ndio ulikuwa ni ukweli wenyewe. Nilikuwa nimefanyishwa mapenzi na Msukule bila kujua usiku kucha. Huo haukuwa ndio mwisho wangu msikilizaji, kufanyishwa mapenzi na Msukule usiku, bali naweza kusema kwamba ndio ulikuwa ni kama mwanzo. Kila siku nilipokuwa naamka asubuhi na kujiangalia sehemu zangu za siri, nilikuwa nakuta tayari nimeshaingiliwa kimwili bila kujijua mwenyewe. Na ukiachana na hilo, lakini pia nilikuwa najihisi nina uchovu usiokuwa wa kawaida.
Kusema kweli kabisa nilikuwa naumia sana. Nilikuwa naumia sana moyo, msikilizaji. Na kuna wakati nilikuwa natamani kwenda hata polisi kumshtaki huyu mama mwenye nyumba kutokana na ukatili ambao alikuwa ananifanyia. Lakini sasa sikuwa najua kabisa nitaanzia wapi. Na kwanza hivi kuna kesi gani ya ubakaji inaweza kufunguliwa mahakamani kwa madai ya kwamba nimebakwa na msukule? Hilo ni jambo ambalo nilikuwa naona kabisa kwamba haliwezekani hata kidogo. Na hiyo ndio sababu ambayo naweza kusema kwamba ilinifanya nisifikirie kabisa kwenda polisi kwa wakati huo. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu, msikilizaji, na katika wakati huo sikujua kabisa kama nilikuwa nimebeba ujauzito mpaka pale ambapo nilianza kuhisi dalili za ujauzito. Nilipokwenda hospitali kupima, ndipo hapo majibu yalionyesha kwamba kweli kabisa nilikuwa ni mjamzito. Mpaka kufikia hapo ilikuwa inamaanisha kwamba nilikuwa nimebeba ujauzito wa msukule. Huo ndio ulikuwa ni ukweli ambao sikuwa nataka kukubaliana nao. Hapana dokta, haiwezekani. Haiwezekani kivipi dada, wakati vipimo vyote vinaonyesha kwamba una ujauzito, na tena ujauzito wa mwezi mmoja na nusu? Alikuwa anazungumza pale daktari, na huku akiwa anaendelea kunisisitiza kwamba kweli kabisa kwa mujibu wa vipimo nilikuwa ni mjamzito. Kwa sasa inamaanisha kwamba nimebeba mimba ya msukule. Nilikuwa nazungumza pale kwa kuropoka. Mimba ya msukule kivipi tena dada? Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo? Alikuwa anauliza pale swali daktari maswali mfululizo. Muda huo hata yeye mwenyewe alikuwa anashangaa. Ah, hakuna kitu dokta, hakuna kitu. Nilikuwa namjibu vile kwa kigugumizi, na huku nilikuwa najaribu kupotezea mada. Sikutaka kumwambia kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katika maisha yangu. Lakini sasa kwa kujibu hivyo ilipelekea moja kwa moja daktari ahisi kwamba kuna kitu ambacho nilikuwa namficha, kitu ambacho ndicho kilikuwa kinaendelea nyuma ya pazia. Lakini nimekusikia vizuri kabisa unasema kwamba umebeba mimba ya msukule. Ndio maana nakuuliza kivipi? Ni kweli kabisa dokta, kama ambavyo nimezungumza. Huu ujauzito na ujauzito wa msukule. Kivipi tena dada? Kivipi? Inawezekanaje binadamu akazaa na msukule? Kusema kweli kabisa dokta, najua huwezi kunielewa hiki ambacho nazungumza. Lakini wewe jua tu kwamba huu ujauzito ni ujauzito wa msukule. Nilikuwa namjibu vile, japokuwa nilikuwa nimemweleza ukweli kabisa daktari, lakini kile ambacho nilimweleza kwa wakati huo alikuwa anakiona kama yalikuwa ni maigizo. Hakutaka kuamini kile ambacho nilikuwa nazungumza hata kidogo. Hata hivyo sikuwa na muda wa kumwelewesha zaidi na zaidi. Nilichofanya ni kuondoka zangu pale hospitali na kuelekea nyumbani, huku kichwa changu kilikuwa kimetawaliwa na mawazo rukuki kwa mambo haya yote ambayo yalikuwa yanaendelea kunitokea katika maisha yangu. Najua unaweza kuhisi kwamba labda nilifukuzwa nyumbani kwetu ama sikuwa na ndugu yoyote hapa mjini Dar es Salaam, na hiyo ndio sababu ambayo ilinifanya nishindwa kabisa kwenda hata kuomba msaada. Lakini haikuwa hivyo. Ndugu walikuwepo tena wengi tu. Hata wazazi wangu walikuwepo hapa hapa Dar es Salaam. Lakini kusema ukweli kabisa, hata sio ni kitu gani ambacho kilinitokea. Maana katika huo muda wote sikuwa nakumbuka kabisa kama eti nilikuwa na ndugu. Hata wazo la kusema kwamba niwapigie simu, kusema kweli kabisa sikuwa nalo kichwani. Ajabu ni kwamba hata wao pia hawakunikumbuka kabisa, jambo ambalo lilizidi kunifanya nisahau kabisa kama nilikuwa na ndugu. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Naweza kusema kwamba nilikuwa nimerogwa, kwa sababu kwa akili ya haraka haraka ni jambo ambalo haliwezekani kabisa mtu kusahau nyumbani kwao ama ndugu zake. Ni jambo ambalo haliwezekani, lakini kwangu hivyo ndivyo ilikuwa.
Siku ambayo nilikuwa nimekwenda hospitali kupima na kukutwa nilikuwa na ujauzito wa mwezi mmoja na nusu. Nilikuwa ni mnyonge mithili ya mtu ambaye alikuwa amepoteza wazazi wake. Niliporejea tu nyumbani, mama mwenye nyumba wangu alinifuata, akaanza kunipatia hongera huku alikuwa anasema kwamba alikuwa ananidai. Kwa mawazo yangu ya haraka haraka nilikuwa nahisi labda hilo deni ambalo alikuwa anazungumzia muda huo ilikuwa ni kodi ya nyumba yake, kwa sababu nilikuwa nimeendelea kuishi katika hiyo nyumba kwa muda mrefu bila kulipa kodi wala kulipia kitu chochote kile. Lakini sasa kama anamaanisha kunidai kodi yake ya nyumba, mbona nilishamwambia kwamba sina na akaniruhusu niendelee kuishi bure tu? Ama ndio kusema kwamba mawazo yake yamebadilika? Nilikuwa najiuliza vile tu maswali katika moyo wangu, lakini sikuweza kupata majibu. Ilibidi sasa nimuulize vizuri, na ndipo aliponijibu kwa kuniambia kwamba kiumbe ambacho nilikuwa nacho tumboni kwangu ndilo deni ambalo alikuwa ananidai kwa wakati huo. Nikajikuta nilikuwa nashangaa. Unashangaa kitu gani sasa? Hakuna kitu mama. Sawa. Usije kuthubutu kumwambia mtu yoyote kuhusu jambo hili. Sawa, sintomwambia mtu yoyote mama. Na ukithubutu kumwambia mtu yoyote, nafikiri kwamba unajua vizuri kabisa ni kitu gani ambacho kitakutokea. Ndiyo, najua vizuri kabisa mama. Sawa. Unaweza kuendelea tu na mambo yako. Alikuwa anazungumza pale mama, na kisha nikazama chumbani kwangu. Kusema kweli kabisa msikilizaji, maisha ambayo nilikuwa naishi katika nyumba hii hayakuwa yanafanana kabisa na maisha ya binadamu wengine ambao walikuwa wanaishi maisha yao yenye furaha pamoja na amani tele mioyoni mwao. Na kuna usemi unaosema kwamba ni bora ukose pesa lakini sio furaha. Kama utakuwa na pesa nyingi lakini katika maisha yako ukakosa furaha, hapa ndipo pesa huwa inaonekana sio kitu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika upande wangu pia. Nilikuwa nafanya kazi nzuri kabisa, na kila pale ambapo nilikuwa nafikisha mwisho wa mwezi nilikuwa nalipwa mshahara mzuri kabisa. Lakini sasa katika maisha yangu furaha ilikuwa imekosekana, na yote yalikuwa yamesababishwa na chumba ambacho nilikuwa nimepanga, chumba ambacho ndicho kilichonikutanisha na maswaibu makubwa ambayo naweza kusema kwamba sijawahi kuanza hata siku moja kwamba ingeweza kunitokea katika maisha yangu. Siku zilikuwa zinazidi kuendelea mbele tu, miezi nayo ilikuwa inazidi kusonga mbele. Kitu cha kushangaza ni kwamba ujauzito ambao nilikuwa nao haukuwa unakuwa kama ambavyo ilikuwa kawaida ya ujauzito mwingine. Japokuwa tumboni nilikuwa nahisi kabisa kwamba nimebeba kiumbe, lakini kwa taswira ya nje sikuonekana kabisa kama nilikuwa nina tumbo kubwa. Kusema kweli kabisa, hayo yalikuwa ni kama mauzauza mengine kwangu. Kwa wakati wa wazo ambalo nilikuwa nimepata kichwani mwangu ilikuwa ni kwenda hospitali, lakini kabla sijaondoka kuelekea huko, ghafla mama mwenye nyumba wangu alinifuata na kunikatiza hiyo safari. Kwa nini tena mama? Nimekwambia kwamba usiende hospitali. Kwa nini? Kitu gani sasa? Sawa mama, nimekuelewa. Nilikuwa namjibu vile huko nilikuwa namuogopa kama kawaida. Mpaka kufika hapo sikuwa na jinsi ya kufanya. Ilibidi nikubali kuendelea tu kuishi na mimba hiyo ya ajabu, huko nisijue kabisa ni kitu gani ambacho kingekwenda kunitokea huko mbeleni. Mara baada ya kupita mwezi mmoja ndipo sasa hapo nilipochoka kuishi kama mtumwa katika nyumba hiyo. Nilipanga kwamba wacha nitoroke. Sikuhofia kitu chochote kile ambacho kingeweza kunitokea. Kama ni kufa ama kugeuzwa msukule, nilikuwa niko tayari katika kipindi hicho. Lakini sio kuona nikiwa naendelea kuishi kama mtumwa na mwisho wa siku nizae msukule. Nilipoanza kutoroka pia niliwaza na kwenda hospitali kutoa ule ujauzito. Na hiyo ilikuwa ni kwa sababu sikuwa tayari kabisa kuzaa kiumbe cha ajabu. Siku hiyo nakumbuka niliondoka nyumbani vizuri kabisa kuelekea kazini, huku mpango wangu ulikuwa kichwani mwangu. Jioni ya siku hiyo sikurejea nyumbani kama ambavyo ilikuwa kawaida yangu, isipokuwa nilikwenda nyumbani kwa rafiki yangu Teresia, yule mfanyakazi mwenzangu wa kazini.
Nakumbuka huko nilimsimulia mkasa mzima ulionisibu mpaka nikaamua kumwomba hifadhi ya kukaa nyumbani kwake kwa muda. Kusema ukweli kabisa Stella, pole sana kwa changamoto ambazo umepitia. Nimeshapoa tayari Teresia. Kwa sasa usiniambie kwamba kweli kabisa umepanga chumba cha misukule. Ndio kama hivyo rafiki yangu. Nilikuwa naishi na misukule chumba kimoja. Unajua mimi nilikuwa nasikia sikiaga tu story, kumbe haya mambo kweli kabisa yapo. Yapo Teresia. Na tena usiombe kabisa ya kukute kama yalivyonikuta mimi. Na kweli kabisa sitamani yanikute Stella. Maana nahisi kabisa kwamba kama mimi ningekufa kabla ya siku zangu. Basi ndio kama hivyo rafiki yangu. Kwa sasa ni vipi kuhusu ndugu zako, wanaweza kuwa wanajua kuhusu hiki ambacho wanapitia? Ndugu zangu? Ndio, ndugu zako. Ndugu zangu kama wapi hao? Yaani namaanisha kwamba wazazi wako. Wazazi wangu? Ndio, wazazi wako Stella. Wazazi wangu tu akina nani tena Teresia? Stella, hebu acha masiara yako bwana. Inamaanisha kwamba unataka kuniambia huwajui wazazi wako? Umewasahau wazazi wako? Mbona mimi siwajui? Hauna ndugu au? Ndio, sina. Nilikuwa namjibu vile Teresia. Na hapa msikilizaji wanaweza kuhisi labda nilikuwa nafanya utani muda huo, lakini huo ndio ulikuwa ni ukweli wenyewe. Nilikuwa nimesahau kabisa kuhusu ndugu zangu kwa muda huo. Kama wazazi wangu ndio kabisa, nilikuwa siwajui wala sikuwa na kumbukumbu yoyote kichwani mwangu. Japokuwa Teresia aliniuliza mara mbili mbili huku akiwa anataka kuhakikisha, lakini nilishindwa kabisa kukumbuka kama nimeshawahi kuwa na wazazi katika maisha yangu. Unajua Stella, kusema kweli kabisa wananishangaza sana mimi. Unavyoniambia kwamba eti huwajui ndugu wala wazazi wako, mimi unanishangaza. Ni kweli kabisa Teresia, mimi siwajui. Maana kama ningekuwa nawajua nisingekuomba kabisa unipatie hifadhi hapa nyumbani kwako. Maana ningekuwa najua kabisa kwamba nakwenda kwa wazazi wangu ama ndugu zangu. Nitajuaje mimi sasa kama wako mkoani je? Mkoa gani sasa? Ndio nakuuliza wewe. Ni kweli kabisa mimi siwajui. Kwanza sina kumbukumbu kama nilikuwa nao katika maisha yangu. Stella, hivi unavyonieleza unamaanisha kweli ama unanitania? Teresia, tangu lini nimeanza utani na wewe? Ndio na mimi nashangaa sasa. Basi huo ndio ukweli wenyewe. Nilikuwa nazungumza baada kumwelekezea Teresia. Hilo lilikuwa ni jambo ambalo kwa mtu yoyote ule lisingeweza kabisa kumwingia katika akili yake hata kidogo. Mfano wake walikuwa ni sawasawa na mtu uamke asubuhi, alafu eti unajikuta umesahau jina lako. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa muda huu ambao nilikuwa nazungumza na Teresia, naweza kusema kwamba alikuwa anahisi labda nilikuwa nimechanganyikiwa akili kutokana na maswaibu ambayo alikuwa amenipata. Kwa hivyo akaniacha kwa muda wa siku 3, ndipo hapo akaja kuniuliza tena kuhusu wazazi wangu. Lakini bado jibu langu lilikuwa ni lile lile la mwanzo, kwamba hakuna chochote ambacho nilikuwa nakumbuka kama nimeshawahi kuwa na wazazi katika maisha yangu. Na hilo lilikuwa linazidi kumshangaza zaidi Teresia. Na mbona kama huniamini Teresia? Nilikuwa namuuliza pale swali. Sio kwamba sikuamini Stella, lakini sasa kwa mambo unayonieleza hapa, kusema kweli kabisa hayanaingia akilini hata kidogo. Tuachane kwanza na hayo basi rafiki yangu. Kuna kitu naomba unisaidie. Kitu gani? Nilikuwa nataka kutoa huu ujauzito. Unataka kutoa ujauzito?
Ndiyo Teresia, mbona umestuka kama hivyo? Kwani una ujauzito? Ndiyo, tena una miezi 4. Stella, wewe una ujauzito wa miezi 4? Ndiyo Teresia. Mbona sasa tumbo lako halionyeshi kabisa kama una ujauzito? Sasa wewe unashangaa tumbo langu kutoonyesha kama nina ujauzito. Mbona huniuliza mhusika wa huo ujauzito ni nani? Haya, mhusika ni nani? Ni ujauzito wa Msukule. Ndio Teresia. Sijakosea kuzungumza. Kivipi sasa Stella, mbona mimi nakuwa sielewi hicho ambacho unazungumza? Kwani wewe Teresia ukisikia msukule ni kitu gani ambacho unaelewa? Msukule huu ambao mimi najua kwamba ni mtu aliyekufa, lakini kiuchawi uchawi anakuwa amegeuzwa msukule, ama naelewa tofauti? Ndio huo huo. Nilikuwa nafanyishwa mapenzi na msukule bila mimi kujua. Mungu wangu. Teresia muda wote alikuwa ni mtu wa kustaajabu tu. Na ni kweli kabisa alikuwa na haki ya kustaajabu, kwa sababu mambo ambayo nilikuwa namueleza kwa wakati huo yalikuwa ni ya kustaajabisha mno. Nilipomweleza kwamba nilikuwa nimebeba ujauzito wa msukule, hiyo yote ilitosha kumwambia kwamba nilikuwa katika kifungo cha nguvu za giza na nilikuwa nahitaji msaada ili kusudi niweze kufunguliwa katika hicho kifungo cha mateso. Hivi Stella, unajua kwamba hauko sawa wewe? Siko sawa kivipi? Wewe unajua na kwamba uko sawa kabisa Stella, lakini kiuhalisia ni kwamba hauko sawa kabisa. Nipoje sasa Teresia? Unahitaji kufanyiwa maombi haraka sana. Alikuwa anazungumza pale Teresia, na huku alikuwa anatoa ushauri huo. Na hapo acha nikueleze kitu kimoja msikilizaji ambacho hujakijua. Japokuwa nilikuwa nimetoroka katika ile nyumba na kuacha kila kitu, huku nikikubali kuanza upya kabisa katika maisha yangu, lakini bado yale mauzauza yalikuwa yanaendelea kuniandama kila kukicha, hata huku ambako nilikuwa. Siku ambayo Teresia alisema kwamba nilikuwa nahitajika kufanyiwa maombi, usiku wake niliota ndoto kwamba nilikuwa nimekufa na watu walikuwa wananipeleka makaburini kwa ajili ya kunizika. Nilishtuka kutoka kwenye usingizi. Jasho lilikuwa linatoka mno. Mapigo ya moyo yalikuwa yanadunda kupita kawaida, huku mwili wangu ulikuwa unasisimka sana. Nilitazama saa ya ukutani. Saa ilikuwa inaonyesha kwamba muda huo ilikuwa ni saa 8 za usiku. Nilipochungulia nje, giza totoro lilikuwa limetawala kwa wakati huo. Nilikaa kitandani huku picha kamili ya hiyo ndoto ambayo nilikuwa nimeota ilikuwa inaanza kunijia kichwani. Nilikumbuka kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kuanzia nilipokufa mpaka pale ambapo nilikuwa napelekwa makaburini kuzikwa. Na huku nikiwa sijui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea, mara macho yangu yalianza kuwa mazito. Muda huo sikuweza kujua ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka kusababisha hali kama hiyo, lakini ghafla nikajikuta niko ndani ya chumba kimoja. Huku nilikuwa najiuliza maswali kwamba mahali hapa nilikuwa nimefika vipi. Mbele yangu alikuwa amesimama mama mwenye nyumba wangu. Stella, nilikwambia kwamba ninakudai kiombe changu, lakini wewe ukajifanya mjanja ukanikimbia. Ona sasa mbio zako zimeisha ukingoni. Alikuwa anazungumza pale mama mwenye nyumba, na huku alikuwa anacheka. Kicheko chake kilikuwa kinajirudia rudia masikioni mwangu kama vile sauti ya mwangwi. Naomba unisamehe sana mama, siwezi kukusamehe. Nasema kwamba siwezi kukusamehe. Alikuwa anazungumza pale huyu mama. Alipozungumza hivyo katika hali ya kushangaza, nikajikuta nilikuwa nashikwa na uchungu. Nilipiga kelele nyingi sana kuomba msaada, lakini mama mwenye nyumba wangu alibaki alikuwa ananitazama huku alikuwa anacheka mpaka pale ambapo nilikumbwa na usingizi mzito, na sikujua kabisa haswa ni kitu gani ambacho kiliendelea baada ya hapo. Nilikuja kupata fahamu na kujikuta niko ndani ya chumba changu ambacho nilikuwa nimepanga Sinza.
Ndani humo sikuwa peke yangu, tulikuwa watu wengi. Ila kutazama huku na kule ndipo sasa nilishangaa kumwona Goroli. Nilimuita Goroli lakini hakusikia wala hakuwa anaonyesha ishara yoyote kwamba alikuwa ananisikia wakati huo. Wakati nikiwa nang'ang'ana kumuita Goroli, mara mama mwenye nyumba akaingia. Wala usijisumbue kumuita kwa sababu ni msukule, hawezi kukusikia. Nasubiria muda wako ufike na wewe ni kufanye msukule kama wenzako, kwa sababu umezidi usumbufu. Alikuwa anazungumza pale mama mwenye nyumba. Wanasema kwamba unasubiria muda wangu ufike? Ndio. Kivipi? Nasubiria wakuzike kwanza. Alikuwa anazungumza pale mama mwenye nyumba ambaye alikuwa anamaanisha kwamba kwa muda huo nilikuwa nimekufa. Sikutaka kabisa kuamini, lakini sasa huo ndio ulikuwa ni ukweli kwamba nilikuwa nimekufa kwa wakati huo. Lakini katika hali ya kustaajabisha, kumbe kulikuwa na nguvu mbili ambazo zilikuwa zinashindana. Sikufahamu lolote lile mpaka pale ambapo nilizinduka na kujikuta niko kanisani. Muda huo mchungaji alikuwa ananiombea. Kusema ukweli kabisa, nilikuwa nashangaa mno kwa jinsi mambo vile ambavyo yalikuwa yanatokea ghafla ghafla tu. Nilibaki najiuliza maswali mengi kwamba ilikuwaje mpaka nikafika kanisani hapo. Na wakati mara ya mwisho nakumbuka nilikuwa katika kile chumba changu cha misukule, na mama mwenye nyumba alikuwa anasema kwamba anasubiria muda wangu ufike ili kusudi na mimi niwe msukule. Pole sana binti, Mungu ametenda muujiza mkubwa sana katika maisha yako. Alikuwa anazungumza pale mchungaji, na kisha akanyamaza kwa muda kiasi cha kumeza funda moja la mate, na kisha akaendelea kuzungumza. Ulikuwa umelala usingizi wa kifo binti, na kama sio huyu rafiki yako kukuleta katika maombi, sidhani kama ungekuwa hai mpaka sasa. Mchungaji alipozungumza hivyo, ndipo sasa kumbukumbu zikaanza kurejea kichwani mwangu, na nikaanza kuwakumbuka wazazi wangu pamoja na ndugu zangu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mama mwenye nyumba wangu alikuja kanisani hapo akatubu dhambi zake zote ambazo alikuwa anafanya. Lilikuwa ni jambo la kushangaza sana ambalo lilimwacha kila muumini wa kanisa hilo mdomo wazi. Hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anataka kuamini hilo hata kidogo. Msikilizaji, na huu ndio mkasa ulionisibu kipindi ambacho nilikuwa nimepanga chumba cha misukule bila kujua. Na hapa kitu ambacho nilikuwa najaribu kukueleza ni kwamba uchawi upo, na kile ambacho natakiwa kufanya siku zote ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu mahali popote ambapo utakuwa. Laiti kama ningemtanguliza Mungu toka siku ya kwanza, sidhani kabisa kama haya yote yangenitokea. Japokuwa kwa sasa imebaki kama simulizi, lakini imenipatia funzo kubwa sana katika maisha, na imekupatia funzo kubwa sana hata wewe katika maisha, kwamba katika kila kitu ambacho tunafanya ama katika kila hatua ambazo tunapiga, tunapaswa kumtanguliza Mungu kwanza. Na hivi ndivyo bidada Stella anamaliza kusimulia mkasa wake, msikilizaji. Mkasa uliosimuliwa na mimi Felix Mwenda. Unaweza kuniambia simulizi hii imekufundisha kiasi gani? Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Niambie pia unapenda simulizi ijayo iwe simulizi ya namna gani?